Naam, karibu, upo nami David Nkya. Mitumba, mitumba, mitumba ndio neno ambalo wafanyabiashara wengi wa nguo Afrika Mashariki wanalizungumzia ama kwa uzuri ama kwa ubaya. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimenuia kuzuia uingizwaji wa mitumba kwa lengo la kuimarisha viwanda vya ndani. Jambo hili linapingwa na wafanyabiashara wa nguo hizo huku likiungwa mkono na wale wanaouza nguo zisizo za mitumba. Huyu hapa Tulanana Bohela na taarifa zaidi.
Hii niliyevaa juu ya mtumba, alafu na hii t-shirt ya duka. Sisi wa Tanzania tumezoea mavazi ya mtumba 1000, 2000, lakini ikitokea kwamba mtumba utafungiwa, yani atakuwa watuumiza sisi wa hali ya chini.
Zamani ilikuwa tunaletewa nguo ya mtumba na kwa mali kweli, yaani ukivaa nguo umevaa nguo, lakini sasa hivi unaletewa yani kama malonya. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi mwanangu simvishi nguo ya mtumba, au hata mimi mwenyewe siwezi kuvaa nguo ya mtumba kulingana na jinsi ilivyochakachuliwa.
Nguo zilizotumika au nguo za mitumba zilishika kasi miaka ya 80 zikiwa ni matokeo ya soko huru la bidhaa na huduma. Kimsingi mitumba ilihitajika sokoni kwa ajili ya unafuu wa bei na kuziba pengo la upungufu wa bidhaa sokoni. Lakini sasa serikali za Afrika Mashariki wana lengo la kuzuia biashara hii ya mitumba ili kukuza uchumi wa ndani wa viwanda. Ungana nami Tulanana Bohela kufahamu ukubwa wa sekta wa mitumba na kuuliza, je, sekta ya viwanda ipo tayari kubeba mzigo wa uzalishaji?
Biashara ya mitumba imekuwepo kwa muda mrefu duniani, ikitolewa zaidi kwa maduka ya misaada katika mataifa tajiri ya Magharibi na baadaye kuuzwa kwa wafanyabiashara barani Afrika na maeneo mengine duniani. Nguo hizo hutegemewa sana na watu wenye mapato ya chini kutokana na bei yake nafuu. Kwa mujibu wa ripoti wa USAID ikitumia takwimu za Umoja wa Mataifa mwaka 2016, sekta ya nguo za mitumba imetoa ajira kwa watu 80,000 nchini Tanzania, watu 160,000 nchini Kenya, watu 20,000 Rwanda na watu 83,000 nchini Uganda. Kutoka mwaka 2009, Patrick Peter amekuwa akiuza nguo za mitumba katika soko hili kubwa la mitumba la Karume jijini Dar es Salaam.
Biashara nimeanza 2008.
Mtaji je?
Mtaji mimi nilianza na 300,000, nilianza na hela ndogo tu 300,000.
300,000. Kwa hiyo saizi naingiza shilingi ngapi labda kwa mwezi?
Tuseme kwa wiki nikipiga maksimamo yangu mimi kama mimi sikosi laki nne na laki nne na nusu.
Kwa hiyo yani inasimama vizuri.
Sio vizuri sana sababu kuna wakati mwingine biashara zinakwama. So sababu changamoto za biashara, kuna siku nyingine biashara zinakupiga zinakuwa hazitoki.
Labda umesikia taarifa kwamba viongozi wa Afrika Mashariki na Tanzania pia wamesema kwamba wanataka kuzuia mitumba, nguo za mitumba kuingia sokoni. Labda kwa wewe umepokeaje taarifa hizo?
Sisi wenyewe ndio mahali tunapopata riziki zetu. Sababu akisema zuia zile mitumba, na si wengine wazazi wetu wanatutegemea sisi, na sisi wengine wanatutegemea sisi, kama sisi inakuwa. So hata mimi mwenyewe sijakubali. Watu wengi hapo ukiangalia wanavaa mtumba. Mtu anayevaa nani duka hapa ni baadhi. Na wote kipato hakilingani. Cha kwako labda kiko juu, cha kwangu kiko chini, inakuwa ni tofauti kabisa.
Lakini kwa upande wao pia wanasema kwamba yani mitumba kama hii yakiingia yanaua yani viwanda vya ndani.
Sawa, yanaua, lakini mtumba ile inatusaidia sisi kama sisi. Sababu mimi huyu kipato cha huyu hapa na cha kwangu ni tofauti. Sababu huyu hapa ataenda kununua labda nguo ya 50,000 Kariakoo, mimi sina uwezo wa 50,000, uwezo wangu labda 2,000 3,000. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Labda kutakuwa na nafasi kwenye viwanda vyenyewe yani kwa kufanyia kazi.
Sawa, labda ikiwa wafadhali kwenye viwanda vya kufanyia kazi inakuwa ni vizuri zaidi.
Nchi za Afrika Mashariki zimeanza kutoza kodi soko la nguo za mitumba ambalo huchangia asilimia 13 ya soko la kimataifa la nguo za mitumba yenye thamani ya dola milioni 274 mnamo mwaka 2005. Kulingana na utafiti wa taasisi ya teknolojia ya Massachusetts, thamani ya soko la nguo za mitumba kimataifa kwa mwaka 2016 kwa ujumla ilikuwa dola bilioni 3.67 na Afrika imechangia asilimia 35 ya manunuzi hayo. Limefuatiwa na bara la Ulaya ambalo limechangia asilimia 27, bara la Asia na asilimia 26 na Marekani na asilimia 12.
Hii ni biashara kubwa. Baadhi ya wauzaji wa jumla kutoka mataifa ya Afrika wamejenga biashara imara zenye faida. Nazir Kara maarufu kama Bigi ni muuzaji wa jumla wa nguo za mitumba na bidhaa kadhalika. Kwa takriban miaka 8 sasa amekuwa akiingiza nguo zilizotumika kutoka nchi za nje.
Mzigo hii inatoka Canada, lakini inafanywa sorting Pakistan na kuletwa Tanzania tena.
Kwa mwezi unaingiza yani mzigo wenye ukubwa gani?
Mara nyingi nakuwa nashusha container 3 hadi 4 kwa mwezi, na kwa container moja nakaa bel 560, 570.
Je, mtu ambaye anataka kuanzisha biashara kama hii lazima afahamu nini ili aanzishe biashara kama hii?
Inategemea kama ni wholesaler awe na mtaji mkubwa kidogo, make ushuru pia nabana, umeona, na kununua mzigo kwa kusafisha kutoka kule. Lakini kama ni retailer anafungua moja moja, inakuwa kidogo afadhali, angalau atakiwa na msingi wa 200,000 inaweza kumfaa.
Changamoto katika kuendesha biashara kama hii ni zipi?
Kuna labda wateja wanakuja kulalamika, labda mizigo zako zinakuwa zimepungua kilo, makizi kilo zilikuwa kilo 45, sasa hivi tumefanya kilo 40. Umeona, inategemea na movement yenyewe za mzigo.
Katika mnyororo wa thamani, je, mnauzia wa Tanzania tu au nguo hizi mkizipokea mnazipeleka maeneo mengine?
Kuna maduka zetu pia ziko nje, tukiongelea nchi za jirani, lakini kwa Tanzania ni hapa hapa tu tunauziaga.
Hivi karibuni tumeona kwamba viongozi wa Afrika Mashariki na pia Tanzania wameshasema kwamba wanataka kuzuia nguo za mitumba kuingia ili kupatia nafasi kwa viwanda vya ndani. Labda kwa nyinyi ambao mnafanya biashara kama hii, mmejitayarishaje kwa hilo?
Kujitayarisha inakuwa kidogo inachukua muda. Maana kama sisi hapa sema ghafla akija kusema wanaifunga, na mimi na mizigo zaidi ya balo 3,000 au 4,000 go down, inakuwa vigumu kwangu mimi. Inabidi watupe muda kidogo wa kuiuza, alafu tuangalie kinachoendelea. Lakini ushauri mwingine tuseme Watanzania sasa hivi wameshazoea kununua nguo. Ni usiongelee ni wa Afrika tu, lakini hata ni Wahindi au Waarabu washazoea kununua nguo shilingi 2,000, 3,000 kwa hali sasa hivi ilivyokuwa. Sijajua kiwandani wataweza kwenda kununua. Mtu hawezi kutoka na shilingi 2,000, 3,000 kupata nguo za kiwandani. Ndio maana sasa hivi mtumba inaonekana kila sehemu, kila kona zipo. Ushauri wangu mie tu kama HN mtumba pia endelee.
Bigi.
Asante sana. Thank you very much.
Katika muktadha wa kuzuia uingizaji wa mitumba kutoka nje ili kujenga uchumi wa viwanda vya nguo, ni lazima pia kufikiria nguo mpya kutoka nje. Je, kwa kuzuia mitumba wavaaji watahamia katika nguo mpya kutoka nje au watahamia katika nguo zinazotengenezwa ndani ya nchi?
Na bila shaka ni swali hilo. Na sasa tunaungana naye John Obocho ambaye ni msimamizi wa sekta mbalimbali kutoka shirikisho la na viwanda nchini Kenya au KAM, na Robert Mtoto ambaye ni mwanzilishi wa Mtoto Designs, kampuni inayotengeneza nguo nchini Kenya. Karibuni sana. Kwako Mtoto, unafikiri nguo hizi, kwa mfano hii imeandikwa ni imetengenezwa China, si ndio?
Ndio.
Zinazuia viwanda vya ndani kukua?
Nguo za mtumba kuna vile zinatuumiza sisi ambao ni tunatengeneza nguo hapa Kenya. Tunapata kwamba kutengeneza zetu inakuwa bei inapanda kiasi. Mtu anaona ni afadhali nichukue mtumba, si shati ni lile lile. Nichukue lile la mtumba badala ya huyu ambaye anauza mpya, wacha akae na lake. So kuna vile tunaumia ambao tunatengeneza nguo zetu hapa Kenya.
Inakugharimu kiasi gani ama fedha kiasi gani kuweza kutengeneza nguo kama hizo ambazo mnatengeneza?
Sasa hii moja nikikata material mpaka ishe naweza kukuzia kwa shilingi 1000. T-shirt hii moja. Mtu mwingine atachukua t-shirt kwa mtumba shilingi 50, aende akaprint na shilingi 100 labda. So na hiyo shilingi 150. So yeye atakuwa ameenda na shilingi 850. Sasa unaona yeye mtu ataamua acha nichukue ya bei rahisi than hii ya bei ghali. So mwisho wa siku sisi ambao ni wa ndani tumetumia pesa mingi, kumewekeza pesa mingi, but zile ambazo zimerudi ni chache mno.
Obocha, sekta ya viwanda hapa Kenya inaathiriwa vipi na nguo za mitumba?
Wakati uchumi ulipowekwa wazi, liberalization hiyo 1990s, wale ambao walikuwa wananunua hii pamba wakati imetengenezwa ndio watengeneze fabric ile ambayo mtoto anatengeneza nayo nguo, tunasema kulikuwa na disruption. Kwa sababu gani? Ile fabric ilikuwa inatoka nje ilikuwa ya bei chini kuliko sasa hii ya yenye inatoka kutoka kwa pamba ya kwetu.
Chini.
Sasa wakulima wakakufa moyo wa kukuza ile pamba ndio waweze kuleta ndio tupate hiyo material ya kutengeneza fabric. Fabric ikaanza kutoka nje. Lakini kwa sasa hivi serikali imeanza Kuwekeza, imeanza kuwapatia motisha wale ambao ni wakulima. Sasa tunaona pamba imeanza kukua, na wakati pamba inaendelea kukua, ile process ya kutengeneza mpaka fabric ifike, tunaona imeanza kuimarika.
Kwa nini sasa wananchi wanunue nguo ambazo zimetengenezwa kwa bei kubwa ambazo nyinyi mnauza kwa shilingi 1000 ya Kenya, waache kununua ambayo inauzwa kwa shilingi 50 ya China? Unafikiri kwa sababu gani?
Siku kwa siku, siku kwa siku itakuwa ni rahisi kuchukua ya bei rahisi ununue uvae mwezi mmoja, mwezi mwingine ukanunue ingine. Lakini wakati unanunua mpya kama hii ambayo inakugharimu pesa mingi kiasi, inapata inakupatia kama mwaka, utatumia kama mwaka kabla hujanunua ingine. So yeye nyumbani ataenda atasema nimepata bei rahisi, but hajui kwamba ameenda na bei ghali.
Nitarejea kwako baadaye. Kunawezekana vipi tukawa tuna nguo za mitumba ambazo zinaingizwa ndani, lakini pia kuna nguo ambazo zinatengenezwa hapa hapa ndani ya Kenya? Kuna ugumu katika hili?
Kwa kusema kweli, hapo ndio changamoto iko. Serikali lazima itilie makini. Ninapozungumza hivi, kuna wakati unapata boda zetu, mipaka zetu ziko, tunasema ziko free, porous, yani kuingiza mali kutoka hizi mipaka zinafanya viwanda vyetu hapa nchini zikuwe na shida, kwa sababu hapo ndio tunapata vitu zingine zinaingia ambapo sio zile ambazo zinasema ni mtumba, lakini ni mali ambayo yanaingia bila kukaguliwa. Na ukiona wakati wa 1990s mitumba sana sana ilikuwa inatoka Amerika ikiingia UK, Uingereza, lakini sasa tunaona mitumba kutoka China imeanza kwenda juu. Ndio tunauliza sasa, hii mitumba inatoka wapi?
Na mitumba haitengenezwi China peke yake, si ndio? Mtoto, licha kwamba sidhani kama wewe ni mtoto. Ni changamoto kiasi gani ambazo mnazipata sasa, ili hali tunaona mitumba inauzwa kwa bei ya chini na nyinyi mnatengeneza nguo ambazo mnauza kidogo kwa bei ya juu?
Hiyo mtumba ikiwa mpya, mimi nakuhakikishia kwamba ilikuwa ni bei ya juu kuliko hii yangu. So imevaliwa ikapoteza hata thamani yake, ndo tukaletewa na bado unauziwa. So bado mimi kwa watu ninaona wanaumia, wao wanaona wanapata vitu bei rahisi. Waga kunasema njia za mkato haziendi mbali. Sisi kama waanzilishi hapa Kenya tunapata shida sababu hatuna nguvu za wale wengine ambazo wako nazo, sababu wamezitangaza mitandaoni, lakini zikifika Kenya zinafika kama mitumba, si nguo mpya.
Sasa tumeona nchi za Afrika Mashariki zinataka kuzuia mitumba. Kwa ufupi kabisa, tukianza na mtoto, ushauri gani unatoa kwa serikali kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira bora kwa mitumba na hata wale wanaotengeneza nguo za ndani ili pawepo na usawa kote?
Kuwe na usawa kwa mimi sitakatalia mitumba kwa sababu mitumba imetukuza wengine wetu, imetulea. Si ati kila mtu anaweza kanunua kitu kipya kila siku. Lakini si hiyo, wakati mitumba inakuja, venye ndugu yangu amesema hapa, tujaribu iwe na mpangilio fulani. Sio sababu ni mtumba tu, ni mtumba tu inakuja Kenya. Tunasema labda hii mwaka tunachukua labda beli kama milioni 1. Tuseme next year tutachukua beli 500,000, tuanze kuzipunguza. Ndio hao ambao wako hapa nchini kama sisi tuweze pia kuingia katika biashara. Si kitu ambayo itafanyika siku moja tuamke imefanyika, but wakiamua kufanya polepole, wapunguze zile mitumba ambazo zinaingia Kenya, ndio tuweze pia sisi kama vijana tupeleke zetu nje, si kama mtumba but kama nguo mpya.
Naam. Kama nguo inayotengenezwa Kenya. Kwako.
Inatengenezwa mpya inaenda nje.
Ukiona katika sekta ya magari, mara tulianza na wakati unaitisha gari ambalo ni labda miaka 12, lakini kuanzia wakati ule tumefika wakati ambapo sasa tumesema viwanda vya hapa nchini vimeimarika. Sasa serikali unaona mwaka huu mwezi wa 7 tumesema magari ambayo yatakuwa kikuja ni miaka 5.
Naam.
Si unaona? Nao kwa mitumba nayo hiyo ndio iwe hivyo.
Iwe hivyo hivyo. Sawa sawa.
Tunaanzia pale tukisonga tukisonga ndio tufike mahali tutasema nguo ambazo tunatengeneza hapa nchini ni hizi. Sasa mashati hatuyataki mitumba.
Asante sana.
Tukuje tuseme matishati hatuyataki.
Hatutaki tena hivyo.
Ehe, namna hiyo namna hiyo tukiendelea.
Asante sana Bwana Obocha pamoja na mtoto kwa muda wenu huo. Muda si mrefu basi tutarejea kuendelea na makala yetu. Shukrani.